Hizi tatu muhimu. Je, inawezekana sisi watu wa dini zote, Waislamu wa Tanzania, Wakristo wa Tanzania na watu wa dini nyingine wanaoishi Tanzania, je, tunawezekana sisi tukawa kitu kimoja na tukawa tunaishi kwa amani na maelewano? Lazima sisi kama wanadini tuwe na tabia ya kufahamiana. Sina maana ya kwamba Muislamu ausome Ukristo mpaka abobee awe pasta, ala, lakini awe ana maarifa fulani, awe ana maarifa kwamba sisi kama Waislamu imani yetu kwa Isa inasemaje alayhi salam, na kwa ndugu zetu wa Kristo wao wanamuangalia vipi Isa alayhi salam. Ni moja ya mambo yatayoweza kuleta maelewano mazuri mno. Kwa hiyo kitendo cha watu kutambuana, kufahamiana kutatuleta karibu na kuweza kukaa Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa amani na kwa maelewano mazuri. Jambo la pili, kulingana na muda, ni kujaribu kuheshimu yale ambayo wanayaheshimu watu katika dini zao. Si sawa sawa mtu anayemheshimu mtu fulani ni kiongozi wake, wewe usimame uanze kumtukana na kumtusi na kumlaani, si sawa sawa. Na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an ametukataza. Kwa hivyo kuheshimiana wale watu wanaoheshimiwa, na ndiyo hapa ukawapata maraji wa Kishia. Naomba mwende kwenye mitandao mkasome rai za maraji wetu wasiopungua zaidi ya 30 wanaosema ya kwamba ni haramu kwa mashia kuwashambulia maswahaba, ni haramu kwa mashia kumtukana Ummul Mu'minina au kumtukana Umar au kumtukana Uthman, ni haramu na si mafunzo ya mashia wala Ahlul Bait. Kwa hiyo lazima kuheshimiana wale watu wanaoheshimiwa na wenyewe ndani ya madhehebu zao. Mwisho, naomba viongozi wa dini ili waifanye Tanzania ni mahala pa amani, ili wawafanye Waislamu wa Tanzania wanapigiwa mfano, wanakaa vizuri, hawabaguani, hawagombani. Vitu viwili. Kitu cha kwanza, wawe huru, alhurriya, mashekhe wawe huru. Wakiwa huru watafanya vitu vifuatavyo haraka haraka, sitovisherehesha. Mashekhe watakapokuwa huru watatembeleana. Wewe unaonaje unapomuona shekhe wa Kisuni, kwa mfano shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam amekuja ndani ya msikiti wa Kishia Kigogo hapa akaswali salatul jumua na mashia? Hivi unaona mashia watawaangalia vipi ahlu sunnati wal jamaa? Mashia watawaangalia ahlu sunnati wal jamaa ni ndugu zao, ni wenzao na nafsi zao. Lakini naomba viongozi wa dini, wengi tunashindwa kuhubiri maelewano na masikilizano, na wengi hatuko huru. Sababu ni nini? Ali anasema amma ba'du, nyinyi Waislamu, nyinyi viongozi wa dini, fa inni uhadhirukum dunya, mimi nawatahadharisheni na dunia. Dunia baba, eh? Nawatahadharisheni na dunia. Fa innaha hulwatun khadiratun, dunia baba ni tamu, dunia ni nzuri, dunia inapendeza, dunia ina ladha, msione hivi. Huffat bishahawat, imezungukwa na yale mambo ya matamanio mazuri mazuri. Dunia imepambwa hivyo baba. Watazayyanat bilghurur, inahadaa hii dunia viongozi wa dini. La tadumu hibratuha, neema zake hazidumu hata siku moja. Walinganieni watu yale ambayo Mungu anayataka na wala sio kutoka kwenye maslahi yetu na dunia yetu. Na Mungu anataka tuhubiri nini? Maelewano, amani, kusikilizana.